Nafikiri itakuwa si mara ya kwanza kusikia jina Dr. Louis Shika ama bilionea mtata, kwani jina hili liliweza kupata umaarufu mkubwa tangu kunadiwa kwa nyumba za bilionea Lugumi, ambapo Dr. Louis Shika alihitaji kuzinunua nyumba hizo, lakini alishindwa kulipia asilimia 25 aliyotakiwa kulipia ili aweze kuzinunua nyumba za bilionea Lugumi. Ndipo alipokamatwa na polisi na baadaye kuachiwa kwa mzamana, lakini alipotakwa atoe maelezo zaidi, Dr. Louis Shika alidai kwamba yeye ni bilionea na ana kampuni kubwa sana ambayo ipo nchini Urusi, hivyo anasubiria mamilioni yake yatoke Urusi ndipo aweze kulipia nyumba za bilionea Lugumi. Hata hivyo muda ulienda bila Dr. Louis Shika kuweza kufanikiwa kununua nyumba hizo, ndipo waandishi wa habari walipoendelea kumfuatilia. Dr. Louis Shika alitoa maelezo yake kwamba yeye alishasoma masuala ya clinical officer nchini, lakini baadaye alipata scholarship ya kwenda Urusi na alisoma degree ya medicine. Hata hivyo Dr. Louis Shika aliendelea kupata umaarufu mkubwa baada ya msemo wake wa 900 itapendeza kuenea na ukitumika sehemu mbalimbali. Na kuna kipindi Dr. Louis Shika alijinadi akisema fedha zake na vipande vyake vya dhahabu vimewasili kutoka nchini Urusi. Taarifa hizo zilikuja kukanushwa na kaimu meneja mawasiliano BOT Vicky Msina. Mpaka hivi sasa Dr. Louis Shika ameendelea kusema fedha zake zipo Urusi na muda ukifika zitawasili. Dr. Louis Shika hana mahali pa kuishi, kwani anadai alipokuwa akiishi alifukuzwa na ndugu zake. Kwa maelezo ya Dr. Shika anasema sasa hivi anaishi kama ndege, na hii imetafsiriwa kwamba Dr. Louis Shika hana uhakika wa kula wala mahali pa kulala. Na kutokana na vyanzo vyetu vya habari inasemekana Dr. Louis Shika analala kwenye vituo vya daradara. Dr. Louis Shika alipoulizwa kwamba kwa nini alifukuzwa na ndugu zake mahali alipokuwa akiishi, Dr. Louis Shika alisema kwamba siku zote mkono mtupu haulambwi. Hivyo ndicho kisa cha ndugu zake kuweza kumfukuza, lakini yeye yupo katika mikakati na kuhakikisha kwamba mamilioni yake kutoka Urusi yanafika na aweze kuishi maisha ya kifahari. Anadai jambo lililomkwamisha kupata mamilioni yake ni pesa dola 200 ambazo kwa fedha za Kitanzania si chini ya 500,000.